Mheshimiwa Vita Kawawa kutokea Msekwa atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Kenneth Nolo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba kwanza niunge mkono hoja hii ya mbunge wa Kilolo ambayo ameileta kwa wakati muafaka, na nakushukuru wewe Naibu Spika kwa kukubali hoja hii tuijadili kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa wenzangu wameelezea vizuri sana wa mkoa wa Ruvuma tani ambazo tulizozalisha mwaka huu zaidi ya 800,000. Na sisi kabla serikali haijatoa kauli yake ya kununua, Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima walikuwa wanauza kilo moja shilingi 155. Walikuwa wananunuliwa kilo zao zile za mahindi kwenye dumla au kwenye kisado kile kikombe kimoja kina cha lita 4 ambacho wao wanunuzi walanguzi walikuwa wanatia mchanga wa moto ambao umekaangwa, alafu kile kindoo kile kinanenepa kinakuwa kama chura hivi. Kwa hiyo zinakuwa kilo nyingi, wananunua kwa shilingi 700, sawa sawa na kilo moja shilingi 150. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipotangaza kwamba watakuja kununua shilingi 500, tukawaambia wakulima waache kuuza kiholela, wakaamini serikali yao itanunua mahindi yao. Sisi tulipangiwa tani 32,000 ndio zitanunuliwa na serikali, lakini mpaka sasa hivi tumeanza kununua na tani 3,000. Tani 3,000 ni sawa sawa na milioni 15 tu kwa shilingi 500, Mheshimiwa Naibu Spika. Na ununuzi wake kwa Namtumbo wamenunua tani 300 tu, lakini mahindi yamejaa tele pale. Kwa hiyo ni chaos tupu pale Namtumbo, lawama kila siku, kelele. Wakulima wameleta mahindi yao kutoka mbali, wameyasafirisha yako pale. Mahindi yanunuliwi kwa sababu fedha hakuna za kuongeza kununua mahindi. Mpaka sasa hivi zimenunuliwa tani 300. Ushauri wangu, naomba serikali iziongeze fedha za kutosha kwenye NFRA waweze kununua kwa wakati, wakulima waweze kupata fedha zao, wajiandae na kilimo. Huu mwezi wa 9, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ndo tunaanza kusangira, tunaanza kuandaa mashamba kule kwetu. Na huwezi kuandaa mashamba bila fedha, huwezi kununua mbolea bila fedha, na fedha yao ndio mahindi yao. Sisi hatuna zao la biashara kubwa pale, ni mahindi, na hayo ndio mahindi ya chakula tunaipa serikali. Sasa tuwasije tukawakatisha tamaa wakulima, mwakani wakashindwa kulima, nchi yetu ikapata mazao machache na tukaingia na njaa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu muda anaopewa mchangiaji ni mfupi, ni nani anayetaka kutoa taarifa? Hii taarifa itakuwa ya mwisho.
Huku Msekwa.
Msekwa, ni nani anayetoa taarifa?
Mlagira Jumbe.
Karibu Msekwa, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimpe taarifa mchangiaji.
Mheshimiwa Ali Kinanasi, taarifa.
Nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba kama serikali inaona pesa ni kidogo na kwamba imeamua kutoa pesa kidogo kidogo, janga hili ni janga ambalo lipo kitaifa na limetokana na UVIKO 19. Sasa kama tunapata msaada wa pesa za relifu ya majanga ya UVIKO, mimi ningeomba pesa hizo pia za UVIKO zipelekwe kwenye kununua mahindi. Naomba nimpe taarifa hii.
Mheshimiwa Vita Kawawa, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Vita Kawawa, hatukusikii kutoka Msekwa.
Ndiyo Mheshimiwa, mic yangu ilikuwa inasumbua kidogo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nakubaliana naye kwamba fedha za msaada tutakazozipata basi zije kujazilizia katika hayo, lakini kwa sasa hivi fedha tulizonazo, maana hizo hatujui zinakuja lini, ziko kwa watu mpaka zitakapokuja hatujui ni lini, lakini wananchi wanataka wanunuliwe mahindi yao sasa hivi. Kama kuna fungu linaweza likaazimwa, liazimwe ili wananchi wakulima wa Tanzania waaminifu wanunuliwe mahindi yao sasa hivi, hizo fedha zitakuja kukava. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ushauri wangu kwa serikali, disbursement ya hela hizi zisiende kama kwenye miradi mingine. Hii ni swala la dharura.
Na tulishawaahidi wananchi tunanunua haya mahindi, tupeleke fedha hizi sasa hivi za kutosha, washindwe wao NFRA kununua, tupeleke wanunue mahindi kama serikali ilivyokusudia kununua tani hizo 120,000. Tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710.